Yes. Hapo tunamwona bibie Abdor aliko ndani ya mwili wa Momo akiwa anafanya mawasiliano dhidi ya sari yao ya Scorpions. Hapo tunamwona anatuma mawasiliano moja kwa moja kupitia njia ya satellite, lakini ilishindikana bwana. So alijaribu sana lakini alishindwa. Hivyo akaona sio mbaya kumtafuta shoga yake. Akamtafuta shoga yake akaanza kumwelekeza kuhusu kompyuta na jinsi ya kuitumia. Lakini shoga yake akawa anashangaa kwa sababu Momo yupo from scratch kabisa, na Momo alikuwa anajua hivi vitu bila kujua kwamba ndani yake yupo nani, yupo Abdori. Hatimaye akampa taarifa kwamba wanatakiwa kwenda kujiunga na jeshi. Momo alikataa, ila alivyofikiria vizuri kuhusu masuala ya jeshi akakubali. Alivyokubali then wakajiandaa kwa ajili ya kwenda kujiunga na jeshi kishule, yani wanaenda kufanya mazoezi jeshini. Momo huyo hapa namna kama hiyo hapo anatimba staili kama hiyo, anakagua kuna kule, anaangalia kijua kinampiga kwenye ukomo kidogo pale, anaondoka. Sasa tunamwona mchizi amekaa chini, anaanza kulenga, analenga shabaha. Hapo washafika jeshini, unaweza kuona gwanda hizo. Alivyokuwa analenga lenga pale, jamaa alikuwa analalamikiwa kwamba kila saa anakosa, yani anakosa target, mkono unatetemeka kama mpika vitumbua. Hapo Momo akiwa mizamu yake kuja kulenga. Sasa Highland alikuwa anakuja kumsemesha na kuanza kumnanga, ambaye hautaweza. Momo hakumsikiliza. Momo shikisha kwanza mkono ulivyokaa, target zote hawezi amini, alilenga kwenye tobo moja, hajapindisha hata kidogo. Na Momo ni msichana ambaye ukimwangalia unamchukulia kama dhaifu dhaifu, hawezi. Hatimaye bana pale baada ya mazoezi yote zikaanza kutajwa pointi, anatajwa jina na kila mtu na pointi zake. Akatajwa Kishan ana pointi 22, Ruhen ana pointi 13. Watu wakaanza kucheka. Mara Jinjing ana pointi 18, akafurahi na rafiki yake na Momo. Baada ya kutajwa wote pale bwana, akatajwa mwenzao mmoja ana 0 ambaye ni hapo Chishan ana 0 na huyo hapo ndo. Sasa baadaye akatajwa Momo akaambiwa 100. He, watoto wakashangaa 100. Yaani Momo kawapiga chini wote. Yaani wana 18, 20 na wengine wana 0. Huyu Chishan ambaye ananyosha mkono hapa juu akiwa anamkosoa Momo kuhusu kupata 100, yeye ana 0 bwana. Na huyu kama unavyojua Chishan na Momo ni mawasimo. Yaani kama wanagombania bwana mmoja ambaye ni Highland. Hapo tunaanza kumuona Momo akiwa na shoga yake bwana, shoga yake analetea msosi, wakiwa wanapiga story moja mbili tatu wakiwa huko nje kabisa. Akiwa Momo amebaki mwenyewe hivi, Highland anakuja anamulika usoni. Momo anamkaushia kama hajamuona vile. Basi Highland akaanza kujiongelesha mambo yake hapa na pale, lakini Momo alikuwa kimya. Akaanza kumwambia hivi, ushawahi kushuti hapo awali? Momo akatingisa kichwa. Akamwambia wazazi wako walishawahi kuwa kuna mtu kwenu kwenye familia yenu ambaye ashatokaga akiwa anafanya kazi ya wanajeshi? Akamwambia kimya, akamwambia hapana. Akamwambia kwa mara ngapi ambayo ushaanza kufanya ushafanya masuala ya kulenga? Akamwambia ni mara ya kwanza. He, mara ya kwanza? Highland alishangaa, akamwambia ndio. Ah, Highland akaanza kujiongelesha palikuwa, akaanza kumuuliza maswali mengi sana. Momo akaulizwa kwa familia yenu kuna mtu ambaye ashakuwa mwanajeshi? Momo akasema hapana. Sasa Momo akaanza kwenye kuskani skani pale, akamwona huyu jamaa kama huyu vipi, mbona anauliza maswali mengi hivi, akaona kama jamaa anataka kumchimba, lakini akamsogelea Highland pale huko akiwa anamjibu maneno pale, akamwambia maneno mengine ambayo Highland mwenyewe hakuamini, akatajua mpaka na asilimia mpaka na namba kila kitu. Hii Highland akashtuka, eh kashtuka, mtazama demu hivi, demu akamlia mbuzi wabuyu akala kona kameza chochoro. Sasa Highland alikuwa amekosa msosi. Sasa Momo akamwambia hivi, nikupe msosi wangu kama vipi ule, ila kwa masharti. Lakini mjomba akakama amenuna hivi, akawa taki. Sasa demu akamsogezea msosi pale, akamwambia hivi, mimi nakupa kama dakika kadhaa tu hivi, na usipokula huu msosi mimi namwaga, na hesabu mpaka tatu. Moja, mbili. Chizi bado anamwangalia msosi tu, anaumezea mate, lakini atafanyaje? Akasema tatu. Ah, wewe akaambia wewe usifanye masiara hivyo. Natakaje kumwaga msosi hivyo? Nataka kumwaga diko. Uko serious mchumba? Nataka kumwaga diko. Ah, uko serious. So mwamba akalikalia chini diko, akaanza kulibaranga, akaanza kulipasua. Sasa pale muda huo akaanza kumwelezea matukio yote ambayo Momo alishawahi kuyafanya kwa Highland. Mara anampiga picha, mara anamfuata kwenye swimming pool, mara anaanza kumsumbua sumbua, mara kwanza kabisa alivyokuwa anapamiana, akawa anamuelekeza Momo matukio yote ambayo alishawahi kuyafanya kwa ajili ya Highland, na alishawahi kufanya tukio moja la kumwagia maji. Yani Highland alikasirika sana hilo tukio lilotokea. Sasa tukio kubwa ambalo lilozidi ni tukio moja tu ambalo Highland haizi akalisahau, na akamwambia tukio moja gumu, akamwambia kwamba uliongea shuleni kwamba unanipenda mbele za watu kwenye kipindi cha naniliu, pia ulikuwa unanifuata na ulikuwa unanipenda sana. Sasa au matukio yote alikuwa anaongea anavyoongea Highland, Momo alikuwa anakumbuka kwenye kichwa chake kwamba kwa sababu humu ndani kuna Abdori ndo anayemuendesha Momo. Kwa hiyo matukio ndo akaanza kukumbuka. Kwa hasira alipiga kile chakula chini na hatimaye akaondoka namna kama hiyo. Highland akabaki na mshangao tu, alikasirika sana mchizi. Sasa huku tunamuona Dr. Lee akiwa anamtesa mwamba mmoja huyo hapa, anampigisha shoti kubwa sana.
Shoti za kutosha. Akamwambia bwana Lilong, mimi najua kwamba wewe nguvu zako ni kubwa kuliko hizo. So akanamwambia vitu vingi sana bwana Lilong. Akamwambia kama mnataka kunitoroka hivi na hivi. So bwana Lilong ndio huyo hapa akiwa anatesa. Kumbuka Dr. Lee yeye anadili na watu ambao wana nguvu za maajabu. Hivyo akamwambia mimi nakuachia huru. Huku pande ya pili tunaanza kuona kabisa mazoezi ya jeshini yanaendelea, na leo ni mazoezi ya kukimbia kidogo na kunyosha nyosha misuli. Si unanielewa, la kupanda kuruka viunzi. Okay, sasa wakaanza mtu mmoja mmoja katika kuruka hivi viunzi ambao inabidi utembee ushike minyororo hivi namna kama hii na uanze kupita kwenye minyororo. Walipita wote na hawakufanya vizuri, walikuwa ni hovyo hovyo tu, walikuwa wanajambiliana jambiliana, wanaangushana angushana. Sasa ikafika time ya Sterling wetu alishika hiyo minyororo namna kama hii hapo. Kumbe wale walikuwa wanakosea, walikuwa wanakanyaga tairi moja moja, lakini sasa Momo alikuwa anakanyaga matairi mawili kama hivi, unaona hivi anavyokanyaga matairi mawili hivi huwezi ukaanguka. Sasa wale walikuwa wanakanyaga tairi moja moja, ukikanyaga tairi moja linakuwa kama linabiduka. So wengi sana walianguka kwenye hili eneo hapa. Sasa tunamwona Momo yeye akiwa anapita kwa ufasaha kabisa, huku shangwe na vinderemo zikiwa zinaendelea kupigwa. Cheki anavyokanyaga, anakanyaga mawili mawili, wale walikuwa wanakanyaga wenzake ni moja moja, na hivyo aliwapiga mtama chini. Huku Momo akiwa anaendelea kufanya kile kitendo, anakumbuka Abudori alikuwa ndani yake, anakumbuka matukio yaliyotokea huko mwanzoni kabisa, na akawa anazungumzia kuhusu masuala ya nguvu zake. So huku tukio linaendelea tu, Momo anaendelea kukanyaga, kwa nawe sio kweli, akaanza kuzidisha kasi, maana alikumbuka kwamba anatakiwa kuonyesha uwezo wake pale panakohitajika kuonekana uwezo wake. Angalia anavyopita kwenye matairi, angalia akikimbia kimbia kimbia, mwanaume sikimbia, mara staili kama hii hapo, kama sekunde, yani kama mshale. Sikia bara lake mpaka chini, huyo hapa anakimbia kama upepo babake. Hapo hiyo. Alright. Kamaliza. Rafiki yake alikuja sana akamwambia amazing, akafurahi. Wao walimu akashangaa akasema amekimbia dakika 5 na sekunde wakaanza kushangaa. Halo, hii ni noma. Walimu wenyewe wao wenyewe alivyokimbia huyu mwanafunzi wao wenyewe hawawezi. Yaani wao wenyewe hawawezi. Sikilizia mziki wapo. Bwana, usisahau kusubscribe. Huu mzigo ase unaitwa My Love. Utafute kama unataka kuangalia mwanzo mwisho, na mimi nakuletea tu vipisi ambavyo vile ni vitamtamu, lakini kuna vingine tunavifunika kutokana na muda na kwamba tunakuletea nusu nusu tu. So Highland alikasirika sana kwa kitendo kilichotokea, kama alizalilishwa, maana yake sehemu ya pili hapa alishindwa tena na demo alipiga chini akamgaragaza vibaya mno. Hivyo Highland hakuamini kabisa alichokifanya Momo. Highland anapata hasira kwa sababu maneno aliyomwambia Momo pale alikuwa ni maneno ya kumkasirisha. So Highland kama alipanic fulani vile, lakini wenzake akampiga bega akamwambia tulia mwanaume, usije ukaenda ukapigwa kibadachi ukatuzalilisha. Sasa Highland akiwa amekaa anasoma SMS kwenye magrupu ya shule, wanaona kabisa discussion kubwa ni Momo alivyomwangusha Highland. Kila kwenye zoezi ambalo linakuja la kijeshi, Momo alikuwa anampiga KO Highland, alikuwa anapata 100%, Highland anaishia kwenye 50% kushuka chini. So kama demo alikuwa anamgaragaza fulani hivi, na wao walikuwa kama nakabato kwa sababu Highland na Momo hazivi, lakini Momo anampenda Highland. Lakini sasa hivi Momo kabadilika kutokana Abdur ndio yuko ndani yake. So hadi mademo akipita hivi kimcheke Highland, Highland anaona kama yeye ndo anazomewa, yani kama anachekwa. Upande wa pili hivi tunamwona mtu mmoja anaitwa Abdur. Huyo ndo Abdur. Sasa inaonekana jinsi nguvu za askari wake waliopotea askari yake 200 na kwa miaka 200 iliyopita huko ndio inaanza kuonekana tukio, tunaweza kuona tukio nusu nusu. Momo ambaye ndani yake kuna Abdur alikuwa machozi yanamtoka, si kwamba analia, yani yeye ule ni huzuni, machozi yanamtoka, lakini ajui nini maana ya kulia, ajui kama analia. Sasa muda huu hapa Island imetoka zake na hii hapa anajisnapchat kidogo hivi, akamwona Momo. Sasa ajabu zaidi akaenda kumwangalia usoni, akamwona Momo kama analia hivi, lakini akasema mimi bwana, hii hainihusu, ngoja nikae zangu pembeni, nikae zangu chobingo. Lakini Momo alivyojigusa hivi kaona machozi, akasema hii ni nini? Ila mwenyewe akashangaa, huyu ajui machozi nao anatutia. Kwa hiyo anaona kama Momo anamwektia. Lakini sasa Momo akamwambia hii nini? Akamwambia hapo unalia. Machozi yanatokana na nini? Akamwambia machozi yanatokana na hisia kama za maumivu, kitu ambacho hakijaenda sawa. So hivyo Highland akamsogelea, akaanza kumpa moyo, akaanza kumwelekeza kuhusu moment zote. Huko tunamwona Dr. Lee amemkamata bibi mmoja hivi. Hapa alikuwa anachukua nguvu zake. Hao ni watu ambao wenye nguvu za ajabu kama vile alivyokuwa Momo. Hapa kuna chombo chake kipya akakitengeneza hicho, kwa alikuwa anafanya majaribio. Sasa huku tunamuona bwana Lilong alikuwa amewekwa hapa kwa ajili ya kushuhudia kile kinachoendelea. Lilong alikuwa anajisikia vibaya sana kitu alichokifanya Dr. Lee, akasema nguvu zako zote hizo haiwezekani kitu hiki kikafanya kazi kwa haraka hivi na kimefanya kazi chini ya ubora wake. So Dr. Lee alikuwa ameshindwa kabisa kupata kile kitu ambacho kinahitajika. Sasa hapa leo kuna mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya kukimbia pande ya jeshi huku, tunaendelea na mazoezi bwana. Sasa kwenye pembeni hivi tukamwona Dr. Lee kama anatengeneza gari hivi. Kumbuka Dr. Lee anafuatilia Momo sasa hivi, kwa sababu Momo ana nguvu zile zile ambazo akapiga zile tofali kama lile gari likamwangukia hivi, kama likalambana kifua, mdomo Momo ndo anapita. Momo alikamata ile gari akamvuta cheki kwa mkono mmoja tu, Momo akakamata ile gari na kalishusha chini hivi. Dr. Lee akajifanya kama amebanwa sana hivi. Kumbuka Momo alikuwa anakimbia, katika kukimbia Momo alikuwa yuko mbali sana, aliwacha wenzake mbali, kwa sababu Momo yeye huwa achoki, ndani yake kuna budore. Dr. Lee akamwambia asante sana kwa msaada wako, na umewezaje kunyanyua gari kwa kirahisi sana hivyo? Akamwambia unabidi uwe makini tu. Sasa huku naniliu Chishang akawa anaanza kuongea shombo pale, anamtolea fomo Momo, anasema mwanamke unashindana na mwanaume, ya kwa maana kwamba wewe mwanaume, so akawa anaongea vitu vingi sana vya kumuuzi Momo, ila Momo alijizuia sana, mwisho akakasirika. Lakini Chishang akazidi kwenda mbali sana, akaanza kuongea mambo ambayo yalikuwa yanamuumiza kwa upande wa pili Momo. Sasa hapo Abudori ndo akaanza kukumbuka matukio yote aliyofanywa na Chishang. Huyu Chishang amefanyia matukio mengi sana ambayo ndo hapo tulikuwa tunayaona, lakini Momo aliamua kufresh tu akanyamaza kimya. Sasa muda huo akawa ameondoka hivi, ila Momo alisema bado muda wako. Sasa alikuwa anarudi vile akafanya akampanguka akamleta chini, akampiga kwanza, akachukua akampiga na chakula cha mdomoni vugari, akamshindilia wote. Chishang chini, aibu. Ho, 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 ho. Alipiga sana kelele, si unaelewa. Chishan aliyakanyaga ko Momo akaondoka na shoga yake bwana, wakapita pale mbele Hailan akasema pole pole, yani kama ndio Chishan ndio rafiki yake Momo anaanza kumnadi mbele hapo. Sasa baada ya hapo mambo kuwa mengi mengi hivi, wakawa wameshamaliza mazoezi ya jeshi, hivyo wanarudi shuleni, wanarudi shuleni. Tunamwona Momo yupo kwenye bustani moja hivi. Kwanza ghafla pale akasikia mlio wa honi wa gari. Kuangalia hivi akaona gari linapita. Sasa kumwangalia huyu mtu akamkumbuka. Akamwona huyu mtu mbona nilimwona kwenye gari, na huyu mtu mbona alikuja kumsaidia. Huyu mtu mwenyewe ni Dr. Lee, kumbuka hapo. Cheki akamuona vizuri, lakini kama tena kwenye gari anapita kipande hiki hapa hichi. Akasema huyu mtu itakuwa ananifuatilia. Haya bwana. Sasa upande huu hapa unaona watu wanapiga tuachie mtu wetu, tuachie mtu watu. Yaani kama watu wanaandamana, lakini kama kuna dada moja tofauti na wengine wote. Lakini Momo yeye ndo anamuona hivyo. Ila hao wengine wanamuona kama yuko sawa. Yule demu alivyokuja kuona kama Momo akamuona kwenye ile hali, alishangaa sana. Akaja akamwambia hivi, kuna nini hapa? Akamwambia Dr. Lee amenishikilia mtu wangu. Akasema twende tukamkomboe, ila akamwambia Dr. Lee huwezi ukafanya kitu chochote kwa sababu wao wana nguvu, ana kitu kinachoweza kuzuia sisi nguvu zetu zisifanye kazi kwake. Na alijaribu Momo akashindwa. Na kama wadisia matukio yote Dr. Lee alichomfanyia yeye na mpenzi wake kwamba aliwanasa na akachukua mume wake na mume wake amemfungia mule ndani, hatimaye akamshika Momo mkono. Alipomshika Momo mkono, Momo akamwambia huwezi kuchukua nguvu zangu. Akamwambia hapana, mimi ndo nakupa nguvu zangu, nakupa nusu ya nguvu zangu, alafu mimi nilichobaki naenda kumkomboa mwanaume wangu. Akamwambia hivi, kwa nini unafanya hivi wakati unajua ni hatari na nguvu zako haziwezi kufanya kazi mule ndani? Akamwambia hivi, upendo ndio jinsi ulivyo, unabidi ujitolee kwa mtu unayempenda na umuonyeshe kwamba unampenda kweli. Kwa sasa binti huyu ni bado mdogo, lakini ukija kukua utajua nini maana ya upendo. Kwa hiyo sasa bibie akabidi aondoke aende kamwokoe mpenzi wake. Haya bwana, mpenzi wake bibi alipofika huku bwana akakamatwa kwa sababu nguvu zake haziwezi kufanya kazi mbele ya vifaa alivyokuwa navyo Dr. Lee. Dr. Lee ni huyu hapa, huyu anatimba namna kama hii hapa hii. Alichukuliwa bwana bibi akatiwa kwenye gari na akapelekwa. Sasa vitendo vyote vilikuwa vinafanyika pale bwana, kumbe Momo amekaa chobingo anaona kila kitu. Alikasirika sana kiasi cha kwamba alikaza ngumi mpaka tukasikia kile. Hatimaye alienda nyumbani akamtengenezea kakake juisi. Ya juisi yenyewe alichukua barafu akaweka, akachukua maji ya moto akaweka kwenye glasi, akamwambia kaka, ni juisi na kutengenezea, kunywa utakuwa na nguvu. Hatimaye akaondoka kakake. Sasa kwa mshangao na kwa hasira akamfuata Momo kwa sababu amemfanya kama katuni wake, so akamiminia yale maji kichwani hivi, akamiminia na yale maji ambayo yenye barafu, akamwambia wewe unabidi uoge. Sasa akawa anachekesha chekesha, Momo alikasirika, cheki alichokifanya kwenye mkono, baprai chikishia tikishia, kampata tu kapigwa na kichwa. Aisha. Kisha maneno yake akamwambia wewe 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 nijui mimi wewe Kucheza na mimi. Sasa mjomba baba anakuja kuamka nijikuta kwa kitandani, kila kiungo kinauma. Mama, mama, tako langu, tako langu, tako. Akabidi anaondoka pale staili kama hii hapo. Sasa mfika huko mwanae wa game, kila anakumgusa mchezo wake, mchezo wake anaumwa, mara jino linauma, mara mkono unauma, mara kucha inauma, anasema mpaka nywele inauma, mara wako shuleni sasa. Leo ni siku ya mtihani. Kila mtu akagaiwa mtihani wake, wanafanya mtihani. Likatolewa swali moja hapa, swali moja hii hapa kusha maneno. Alivyotolewa ile swali bwana. Sasa Highland huwa anaiba majibu, anaiba majibu. Sasa yeye Highland kila swali linalokuja yeye analijua kwa sababu tayari kasha type na kila kitu anakijua. So Highland lilivyokuja ile swali kwake yeye ilikuwa ni kitu yani kama maji ya kunywa tu mjomba. Mjomba ni swala la kutabasamu, anasema wanaijua, wanaletea maji ya kunywa. Mwamba alichukua tu akaanza kujaza tu chapu kwa sababu kila kitu anakijua kuhusu ile swali na alijua leo kama inatoka swali aina hii. Sasa unaona Momo huku amekaa anawaza, lakini baada ya hapo sasa matokeo katoka. Sasa amekuja kuangalia matokeo yalivyotoka, nini kinachoendelea. Kuangalia matokeo hivi, Highland huyu hapa anaongoza. Msijiulize nimejuaje Kichina, na kijua Kichina vizuri sana. Huyo ni Highland anaongoza juu na chini yake Kochishan ambaye ni mpenzi wake ambaye ni huyo hapa bwana. Kwao wakawa wanajipongeza kwa kile kilichotokea kwamba wanaongoza. Sasa hawa walioongoza sasa kuna wale akina sisi ambao tukopogi wa black bench. Haya sasa waliofeli mwalimu kawaka sana leo. Lakini mwanafunzi mmoja akasema, mwalimu, sisi tunajitahidi sana kujisomea lakini cha ajabu tunafeli. Mwalimu akataka kumchapa hivi. Mama alimzuia, alidaka ile fimbo. Mama alikuwa ni mmoja wapo watu waliosimama kwa kuwa wamefeli. Kwa hiyo wao walikotakiwa kutembezewa bakora. Mwalimu akamwambia kumchapa hivyo mwanafunzi, Mama akamwambia mwalimu kumchapa hivyo mwanafunzi unasababishia anaendelea kufeli kwa sababu ya uoga na hataweza kufanya vizuri. Mama akachukua ile swali akaliweka pale ubaoni na akalifanya solved mara dakika hata moja hajaisha, kwa sekunde tu akalisolve lile swali, alafu yeye alikuwa amefeli kwenye mtihani. So mwalimu alishangaa na wanafunzi wote wakashangaa. Mwalimu sasa akaambiwa sio kila mwanafunzi ambaye anafeli ni kwamba anafeli. Kuna wengine wanafeli pasipo kutarajia, mtu anakuta anafeli kwa sababu ya uoga mtihani na nini. Sasa mwalimu akampanikia juu sana Momo, akamwambia wewe unaonekana ulijifelisha, kwa nini hapo umeweza kulisolve swali vizuri lakini pale kaleta mzazi. Alivyoenda kuleta mzazi, mama mtu wenyewe kafika, huyo hapa mama michambo, alimchamba sana mwalimu siku hiyo. Mwalimu akaenda kushtakiwa kwa mwalimu mkuu na hatimaye mama mtu akamchukua Momo wake akatoka naye nje, akaongea na mwanae, akamwambia mwanangu samahani. So unajua Momo sasa huko kipindi cha pili sasa tuna sehemu nyingine tena tunamwona sasa amekaa hapa Highland akiwa anajisomea, lakini tunamwona Momo anachukua kitabu tu anazungusha, kumbe anaskani bwana. Wenzake kwa wanamcheka, anasema sasa anasoma nini pale zaidi ya kupeperusha peperusha tu makaratasi. Walimwona kama chizi tu hivi, wakawa wanamcheka. Kumbe Momo anapofanya hivi anasoma na anasema sasa hawa watu wa sayari wanataka kututambua, wanatakiwa kututambua sisi ni nani, watu wa Scorpion, kwamba tuna uwezo mkubwa kuliko wao. So Momo akachukua kitabu tu anafanya tu, material anaingia kichwani. Eh bwana, ingekuwa ni mimi. Eh bwana, so tusikose kwa sehemu inayokuja tena. Cha msingi subscribe, like, comment, share, mzigo utoke mapema. Thank you.
Watundu TV sisi ndio wakali wa burudani. Like, share, subscribe, comment. We.